Ni matumaini yangu kwamba hu mzima tena buheri wa afya kabisa. Ni siku nyingine tena tumekutana tena hapa hapa kwenye chimbo la burudani nambari 1 hapa Afrika ya Mashariki. Right now ni back to back, moto lazima uwake. Majina yangu as normal as usual, naitwa Middle Simba, Mr. MIDDLE, that's my name. So mwambie jirani yako, ndugu yako yoyote, shangazi yako, kaka yako, dada yako, rafiki yako, mchepuko wako, mume wako, mke wako kwa Middle Simba right now yuko nea asipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza this time. Siku ya jana mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini Mashariki Mheshimiwa Hamis Shaban Taletale alipata ugeni mzito kutoka kwa raisi au CEO wa record label ya Next Level Music. Namzungumzia Vanny Boy. RAYVANNY alitembelea kule jimboni kwake nyumbani kwa kina Babu Tale kule. Baada ya kufika kule asubuhi ambayo ilikuwa ni jana sasa, wakashare video inayomuonyesha RAYVANNY pamoja na Babu Tale wakipata ile breakfast. Sio breakfast ya mayai, sio breakfast ya makuku wala breakfast ya manini, ni ile breakfast ya kijijini ile. Wanapata chai pamoja na hizi ni ndizi tu zimechemshwa alafu zikatengwa hapo. Hapo lazima upate afya. Ndizi zimechemshwa tu alafu zikatengwa. Kwa hiyo siku ya jana RAYVANNY alisahau mambo ya mayai, sijui makuku, manini, mapiza, mabaga, akapata hiyo breakfast hapo. Kama unavyoiona nitakuwekea hii video baadaye uitazame kwa urefu zaidi. Alafu Babu Tale akaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kupost hiyo video, akaandika kwamba asubuhi na mapema jimboni kwetu tumepokea ugeni toka Mbeya, Bwana RAYVANNY. Anamuita Bwana RAYVANNY. Kwa hiyo amepata ugeni kutoka Mbeya. Bwana RAYVANNY ametembea maeneo hayo asubuhi na mapema siku ya jana. Na ukijaribu kuangalia ni kama kulikuwa kuna cameras hivi. Inaonekana walienda huko kwa ajili ya kushoot video ya ngoma mpya ya RAYVANNY. I don't know watakuwa wameenda wapi kushoot video ya ngoma hiyo, lakini ni Morogoro na sijui itakuwa ni video ya ngoma gani. Sasa kuna comment ya Diamond Platnumz ndo ilizua maswali mengi sana. RAYVANNY alikuja akaacha maoni yake, alisema kwamba hata kipande cha nyama hakuna, akaweka emoji za kucheka. Ila kweli Babu Tale mkavu kweli kweli. Just assume ni chai tu na hizo ndizi sijui mnazihitaji huko Morogoro, lakini mimi ninavyoziona ni zimechemshwa tu alafu zikatengwa hapo, hakuna cha kuunga wala cha nini. Ndio maisha ya vijijini yalivyo. Kwa hiyo ndizi zimechemshwa tu alafu zikatengwa hapo. Lakini RAYVANNY hakujivunga, akaanza kula. Alikuwa anakula vizuri kabisa, ila kuna mtu akaunti yake ya benki hata haisomi namba zozote, ila akitengewa chakula kama hicho au breakfast kama hiyo utamsikia anaanza kuleta nyodo nyodo. Watu aina hiyo wapo, right? So RAYVANNY akapiga fresh tu na ana mamilioni ya hela kwenye akaunti yake ya benki. Sasa comment iliyozua gumzo zaidi ni comment ya nguli wa muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Alikuja akaiacha pale, akasema kwamba watoto wa Tip Top mtakuwa mnatusema WASAFI hapo Kwamba watoto wa Tip Top mtakuwa mnatusema WASAFI hapo Akamtag RAYVANNY pamoja na Babu Tale kwamba watoto wa Tip Top, Babu Tale pamoja na RAYVANNY unajua umetokea Tip Top, mtakuwa mnatusema WASAFI, sisi WASAFI. Alafu akaweka emoji za kucheka. Kitu ambacho kiliondoa hiyo sitofahamu ni baada ya kuweka emoji za kucheka. Kwa hiyo Diamond anamaanisha kwamba ni utani, sio ukweli, ni utani kwamba mnatusema sisi WASAFI, lakini ni utani, ni katika hali ya utani. Na ukijaribu kuangalia RAYVANNY alikuja akamjibu akasema kwamba watoto wa Kusini Mashariki. Kwa wale ambao hawafahamu vizuri hiki kitu ambacho Diamond Platnumz amekisema, RAYVANNY mwanzoni kabisa, kama ulikuwa hujui, alikuwa Tip Top. Kipindi hicho Babu Tale alikuwa hayuko kabisa WASAFI, alikuwa ni kiongozi wa Tip Top. Kwa hiyo RAYVANNY naye alitokea kule Tip Top kwa kina Madi pamoja na Babu Tale, alikuwa kule. Diamond Platnumz baada ya kuona kipaji cha RAYVANNY akamshauri Babu Tale wamuingize WASAFI, wamlete WASAFI. Kwa hiyo Babu Tale akamleta RAYVANNY WASAFI. Kipindi hicho Babu Tale pia akawa amebase huku na huku, akawa WASAFI kwa sana, lakini Tip Top kidogo. Mwisho wa siku Tip Top ndo hivyo ikaja kufa. Right now hakuna tena Tip Top. Kwa hiyo Babu Tale akawa WASAFI mazima, kwa sababu huko ndo kulikuwa kuna ulaji. Kwa hiyo RAYVANNY walimtoa kule Tip Top. Kwa hiyo watu ambao mlikuwa mfahamu kile ambacho Diamond Platnumz alikiandika pale, inabidi mjue kwamba ni ukweli kabisa.
RAYVANNY ametokea Tip Top ndo akaja WASAFI. Na kama ulikuwa hujui, naomba nikujuze hili pia. Kuna baadhi ya watu najua kabisa hili hawalijui. Kuna percent ambayo Babu Tale anaipata kutoka kwa RAYVANNY, cause yeye ndo alimpeleka pale WASAFI. Baada ya DIAMOND PLATNUMZ kuona kipaji cha RAYVANNY ndo akamchukua kutoka kule Tip Top. Kwa hiyo kuna baadhi ya percent, hizi ni za ndani kabisa, za ndani kabisa kutoka chimbo, kwamba kuna kipasenti fulani ambacho Babu Tale huwa anakipata kutoka kwenye kile ambacho kinaingia kupitia RAYVANNY. Na kwa upande wa Mbosso pia kuna kipasenti fulani ambacho Mkubwa Fella anakipata, inasemekana hivyo. Nitumie Kiswahili hicho cause wao wenyewe hawawezi wakaja kuongea public wala hutawahi kuwasikia. Maybe mbeleni wanaweza wakaja kuongea. Inasemekana kwamba kuna kipasenti fulani Mkubwa Fella pia anakipata kutoka kwa Mbosso, cause Mbosso alikuwa ya moto, akatoka kule ndo akaingia WASAFI. Na mtu ambaye alikuwa anamiliki before alikuwa ni Mkubwa Fella. Kwa hiyo inasemekana hivyo. Ichukue hiyo kama ulikuwa ufahamu. Kwa hiyo kuna kipasenti fulani hivi wanakipata. Sasa kwa nini nimekuja kuiongea hiyo habari hapa? Kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wanajaribu kupotosha na kuhisi pengine RAYVANNY amejitoa WASAFI right now. Ni katika hali ya utani. DIAMOND alikuwa anatania tu jamani. Ndio maana ukiona wote wawili wamecheka. Mwanzoni kabisa walianza kutufunga midomo kwenye tamasha lililofanyika kule nchini Ethiopia, waliperform pamoja, lakini pia RAYVANNY na DIAMOND PLATNUMZ walionekana wakiwa pamoja kwenye baadhi ya sehemu. Kwa hiyo hakuna ugomvi wala beef baina yao, lakini pia comments kama hizi zinazidi kuwafunga midomo wale ambao walikuwa wanadai kwamba RAYVANNY kaondoka rasmi WASAFI. Kwa hiyo inabidi mjue tu RAYVANNY still bado yuko WASAFI na DIAMOND PLATNUMZ amefanya hivyo katika hali ya utani tu. Niliwahi kulizungumza hili hapa kwamba hata kama RAYVANNY ataondoka WASAFI, mimi naona it's better aondoke for good. Yani aondoke bila maugomvi na DIAMOND, na sidhani kama watagombana. Niliwahi kulisema hili kabla, sidhani kama watagombana. Kwa hiyo even RAYVANNY akiamua kuondoka ataondoka for good, na nadhani DIAMOND PLATNUMZ atambariki RAYVANNY. Right now ni CEO wa record label yake ya Next Level Music, lakini still yuko WASAFI. Inabidi mlijue hilo. Kwa wale ambao hawajatazama video ile ya Babu Tale pamoja na RAYVANNY, naomba nikuwekee hapa uitazame kwa urefu zaidi, halafu ninarudi. Tazama hapa maisha ya kijijini baina ya Babu Tale pamoja na RAYVANNY wa kila chakula ambacho wewe ukila utalalamika wiki nzima. Najua kabisa utaanza kulalamika, oh jamani, maisha magumu, maisha magumu. Hamna, hiyo ndiyo afya jamani, hiyo ndiyo afya. Tazama hapa msanii mkubwa barani Afrika RAYVANNY, mshindi wa tuzo za BET, akila chai, akinywa chai pamoja na ndizi za kuchemsha tu.
Ile kweli.
Kwa
Hapa ni Morogoro, kusini mashariki. Wanyakyusa wamezoea viazi wanakula kule ndizo wanakula chips.
sasa hivi vitu hivi ndio vitu vyangu hivi.
Hapo
Tukuyu ndo vitu vyangu hivi. Bea vitu vina mechi vile vile.
mgeni kaja kwa mbunge, kaja kuna makuku masosomoro. Kutana vintage.
Tumepewa nafaka tu, wamekataa kabisa kuchinja. Nakula vitu vikavu kama niko kule wapi kule kwa nani kule wapi tunaendaga sana. Matata mchinjie kuku wewe. Jamani
Asante sana. Natosha.